Kuna magolikipa ambao huwa hawakai muda mrefu kwenye kiwango kile, tofauti na wewe ama na Juma Kaseja. Nadhani nini kinachangia ama nini kimefanya Manula kukaa kwenye piki kwa muda mrefu?
Yes, kubwa uwepo wangu mpaka sasa nadhani ni kama nilivyosema, performance uwanjani, lakini pia kuwa na nidhamu ya kuishi nje ya uwanja. Nadhani hivyo ni vitu kwa msingi, kwa sababu mazoezi peke yake hayatoshi au nidhamu ya nje ya uwanja peke yake haiwezi kutosha, lakini vyote kwa pamoja vinaweza kufanya wewe ukawa bora, na vyote kwa pamoja vimeweza kunifanya leo hii nikawa Aishi Manula.
Mashabiki wa Manula wanaiona ups and down ya Manula, kupanda na kushuka. Huenda ukaambia pesa viwili.
Sorry, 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 mzuri. Jamani, samani sizuii, lakini
Kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini nyuma ya mafanikio yako kuna management, na wachezaji wengi wa Kitanzania hawana watu ambao wanawasimamia. Pengine ungepata uelewa kidogo wa jinsi ambavyo unanufaika na kuwa na management ambayo iko nyuma yako katika kuongoza kufikia mafanikio yako.
Yes, jambo la msingi na la muhimu ni kwamba unapokuwa na watu sahihi waliokuzunguka inakusaidia kukujenga kiakili, inakusaidia kukujenga kwa namna gani unapaswa kuishi na jamii, namna gani unapaswa kuishi kwenye jukumu lako, hasa sisi kazi yetu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo tunapaswa kuishi kama wachezaji, lakini tunapaswa kuishi pia kama jamii. Kwa hiyo unatakiwa kofia zote hizo uzivae kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa miongoni mwa watu ambao nazungukwa na watu wengi mno. Na hilo wimbi la watu wengi ambao wananizunguka, namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa ni watu sahihi sana kwenye maisha yangu, na hilo nimekuwa ni mtu ambao namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipa watu wengi ambao wananizunguka ambao wamekuwa wakiwa na mitazamo chanya zaidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nadhani wengi tunakwama pale tunapokuwa watu wanaotuzunguka wanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo naweza kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba wahakikishe wanakuwa na watu sahihi, na pindi ambapo inaweza katokea wakapata kuwa na watu sio watu sahihi kwao, basi kuna haja ya wao kuweza kujitafakari na kuona namna gani bora wanaweza kufanya, kwa sababu hiyo itakuwa ni jambo zuri kwao, kwa sababu itakuwa inawasaidia kuwajenga kiakili, na hata pia nje ya football kuna maisha mengine ambayo tunapaswa tuishi kama watu wa kawaida.